بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Kitabu ljihadi, hiki ni chuo cha jihadi, kitabu cha jihadi. Ay muqatalatul kafarati liizazi din, ni kuwa kupigana vita na makafiri kwa sababu ya kuitukuza dini ikae juu ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqatilu lmushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Waqatilu lmushrikina kaffa, piganeni nao vita washirikina wote, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyopigana vita na nyinyi nyote, kuwapiga vita nyote na nyinyi wapigeni vita wao wote. Wa'lamu, najueni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Waqatilu mushrikina kafa, piganeni nao vita washirikina wote, ay jamian, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyopigana vita na nyinyi wote, wao wakupigana vita nyinyi nyote. Wa huwa mahmulun ala ma ala ahli dhimma min ahli kitabi, na hii yenye kuchukuliwa kwamba kwa vita wote, lakini sio wale ahli dhimma katika ahli kitabu. Ahli dhimma wale ambao wanatoa jizya, wale fahamu, wale wanatoa jizya na ikiwa kuna watu wametaka amani, na ikiwa kuna watu wamewekeana ahadi, hao hawatopigwa vita. Min ahli kitabu, katika ahli kitabu. Bidalili qawlihi ta'ala fil ayati al-ukhra, kwa dalili ya neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, qatilu alladhina la yu'minuna billahi, piganeni nao vita na wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, ila qawlihi, mpaka kufikia neno lake Mwenyezi Mungu, min alladhina utul kitaba, katika wale ambao waliopewa vitabu, hata yutu jizya, mpaka watoe jizya. Kwa maana akitoa jizya hapana kupigwa vita, sawa. An yadin, watoe jizya, toa za mkononi, wa hum saghirun, na fil hali wao dhalili, watakuwa wenye kudhalilika. Wanatoa jizya, hawana pa kufanya, wanataka wapate amani wasije kuuawa, lakini wanadhalilika huko wanatoa jizya. Wal aya fiha, na aya hii ndani yake al-imau, kuna kutanguliza kuashiria ila taqdimi dai qitali kufar, kutanguliza lenye kulingania kupelekea kupigana vita na makafiri, ala dai tabi min tarki qitali nahwi qaribin wa khalilin wa sahibin, kwamba aya hii inaashiria kutanguliza kupigana vita na makafiri, inapelekea kupigana vita na makafiri, na ala dai tabi, juu ya kulingania kupelekea tabia zile maumbile, min tarki qitalin, kuacha kupigana, min nahwi min tarki qitali nahwi qaribin wa khalilin wa sahibi, kuacha kupigana vita na mfano mtu jamaa yake ya karibu au rafiki yake mpenzi na sahibi yake ambao katika makafiri. Ai liannahum, kwa kwao, idha lam yurau lakum dhalika wa jihadum fi sabili lkufri, itakapokuwa wao hawachungi hilo lipi, na kwamba wao tabia zao hazikubali kuacha kupigana vita na jamaa zao wa karibu, kupigana vita na makhalili wao, marafiki zao wa karibu, wapenzi wao na wasahibu masahabu zao, hawawachi wao kupigana vita nao.
Basi na nyinyi ndio hiyo nimepelekea na nyinyi Mwenyezi Mungu hataki na nyinyi mpigane nao vita. Liannahum, kwa wao, idha lam yurau lakum dhalika, ikiwa wao hawachungi hilo kwenu nyinyi kwamba nyinyi mna urafiki, mna ukaribu, mna ujamaa na mna usahibu, ikiwa chungi hilo fi sabili kufri, katika na jihadum fi sabili kufri, na kupigana jihadi kwao kwa sababu ya njia ya ukafiri, fa antum ahaqu, basi nyinyi ndio mna haki zaidi bi la turauhu, kwamba msilichunge hilo minhum, kwa wao, kama wao walivyokuwa hawezi kuchunga, hawajui kuchunga kwamba nyinyi jamaa zao wa karibu, kwamba ni marafiki zao na ni masahibu zenu, ni masahibu zao wanakufanyeni uadui, basi na nyinyi ndio mna haki zaidi basi kwamba msilichunge na nyinyi pia hili mpigane nao vita hivyo, sawa. Waalamu, jueni na jueni, anna Allaha ma'al muttaqin, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao Mwenyezi Mungu, yani almuttaqina ay shirki, wenye kujiepusha na shirki. Bin nasri, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao kwa njia gani? Kuwanusuru, wal i'anati, na kuwasaidia. Wa huwa tashji'u ala al-iqdam alayhim, hii ni kuwashajiisha Waislamu kuwatangulia kwenda kupigana nao hao makafiri. Wa in kathrat jumuhum, hata kwamba mikusanyiko yao wao wamekuwa wako wengi. Faman yansuru Allahu la yughlab, yule ambaye anayemnusuru Mwenyezi Mungu hashindwi. Kama tunavyosema aya, in tansurullaha fala ghaliba lakum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu hakuna kuwashinda nyinyi. Pia aya siku nyingine, kama min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan, lakini biidhnillah. Ngapi vipoto vidogo, watu kidogo vimewapita, vimewashinda vipoto vilikuwa na watu wengi. Kwa ajili gani? Kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katake wewe, wale wachache washinde waliokuwa wengi. Na mifano iko mingi sana, tena iliyokuwa hai haikufa, iko hai mpaka leo mifano hiyo. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kutiba alaikum alqitalu, pamefaradhiwa juu yenu kupigana vita. Ai furidha alaikum, juu yenu alqitalu, kupigana vita. Ai qitalu kafara, kupigana vita na makafiri. Wa huwa kurhun lakum, ay wa huwa makruhun lakum bihisbi tabii lima fihi min ta'rid an-nafsi lilqatli. Hii vita hivi ni jambo ambalo linachukiza kwenu nyinyi. Sababu gani? Ni kuitia nafsi, mafahamu eh? Kimaumbile, maana tabia haikubali nafsi kwenda kupigana vita, kwa sababu ni kuitia nafsi kwenda katika kupigana vita, ima kuua au kuuawa. Kwa hivyo nafsi zinakuwa hazipendi kwenda vitani, lakini hawa maswahaba mpaka wamefikia pahala wamekufa wadudu, wameona vile vita ndio vitu barabara kwa wakikaa bila vita hawakai vizuri, bora twende vitani. Mpaka wengine wakafika hadi kusema kama kina Khalid bin Walid, waliambia wale kina Herakl na kina Hurmuz, waliambia sisi tumewajia nyinyi, mmejua na watu wanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda uhai. Mambo maneno mazito mazito, wakaona hawanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda uhai, basi sisi tunapenda kufa. Sasa wao wenyewe wametia akili, wakajua hawa watu walikuja kweli mashujaa, wanapenda kufa hawa, na sisi tunapenda uhai. Haya, basi vita ni vitu ambavyo vinachukiza katika tabia, maumbile ya binadamu. Wa asa litarajihi, matarajio hii, an takrahu shay'an, matarajio huenda mkachukia kitu nyinyi, huwa au ghaira, au kitu kingine, wa huwa min almakruh, na hicho kitu ni katika vitu vikuchukiza, wa huwa ni kitu katika ambacho kinachukiwa hicho, khairun lakum, mnachukia lakini kumbe kitu kwenu nyinyi ni bora. Ni kama hivyo nafsi za mbwa zinde vitani, watu wanachukia, kumbe kwenda vitani khair. Akija kauawa mtu amekufa shahidi, hiyo daraja atakayoiona kwa khaira. Hadithi ngapi zipo zinasimulia, zinasema wale mashahidi wakifa wanatamani Mungu awafufue waje tena hali ya kuwa wako hai, wapigane vita tena, wauawe, kisha wafufuliwe wafe, wafufuliwe tena. Nini? Kwa sababu zile daraja kubwa wanazozipata ambao wamekufa katika ushahidi na mambo wanaopata kheri nyingi huko mbele ya safari. Kwa hivyo nafsi inachukia, lakini ndio kheri, anasema Mwenyezi Mungu, wa asa an takrahu litaraji, matarajio kwamba nyinyi ni mnachukia kitu, lakini na filhali hicho mnachochukiwa ni khairu lakum, ni bora kwenu, fi nafsi al-amri, katika jambo la nafsi ile jambo lenyewe. Wa asa hii lilishfaq, kama kufanyia jambo la huruma. Asa an tuhibu shay'an, je, huenda mkapenda kitu bihisbi tabi, kwa mujibu wa tabia zenu, maumbile yenu. Wa huwa sharu lakum, lakini kitu hicho mnachokipenda kumbe ni shari kwenu. Fi nafsi al-amri, fi nafsi ile jambo.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua annafi' lakum, lenye kunufaisha kwenu nyinyi, min adhari, kutokana na lenye kudhuru. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Dhalika jumla ismiya matufu ala alismiya qabla au haliya. Wa fil aya, katika aya hii, imaun, kuna kuashiria ila wujubi tafwidhi fi kulli al-umuri lillahi azza wa jalla. Ni inaashiria aya hii ni wajibu wa kutegemeza mambo yote, mtu ayategemeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waridha bima jara bihi qadaruhu, na kuridhia kwa lile ambalo limepita kadari yake Mwenyezi Mungu, mtu aridhie. Muumini anatakiwa katika hali kama hiyo. Wa in lam yakun mulaima litabi wala mushtahadi nafsi falkhairatu fil waqi. Haya, hapo kuna maneno mengine sikufahamu, tawacha. Wala mushtaha linafsi, wala likuwa lile jambo lenye kutamaniwa na nafsi. Falkhairatu fil waqi, maana kwa bora ni lile lenye kutuka ambalo litaka Mungu liwe. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Infiru khifafan wa thiqalan, ina tafsiri nyingi. Ay ukhruju, manake tokeni, khifafan wa thiqalan, ay shababan wa shuyukhan, mabarobaro na watu wazima, tokeni. Au nishatan wa ghaira nishatin, tokeni hali kuwa mna uchangamfu au pasina uchangamfu, mala mnaitwa kwenda vitani, tokeni tu. Au rukbanan wa mushatan, au tokeni hali kuwa mko juu ya kipando na hali kuwa mnakwenda kwa miguu. Au fuqaraan wa aghniyaan, au tokeni hali kuwa ni mafakiri au matajiri, tokeni kwenda vitani. Au qalil aliyal wa ghairu qalil, au mko na watu kidogo au mko wengi, tokeni nyinyi mwende vitani, mkiambiwa infiru. Au khifafa min silahi wa thiqala minhu, au mkatoka hali kwa silaha zenu kidogo, au thiqalan, au wazito hizo silaha, maana silaha nazo nyingi. Au asihaan wa mardan, au tokeni hali kuwa wazima na wengine ni wagonjwa, tokeni mwende zenu vitani. Au musriina baada alistidad, au hali kwenye kukimbilia kufanya haraka baada ya kujiandaa, ndio hiyo infiru khifafan wa thiqalan. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum, na piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yai bishirai alati alharbi, na kwa kununua mali zile ala zile za kivita, panga, mikuki, mishare, ngao, mafahamu mnunue kwa kutoa pesa zenu, ndio wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillahi. Akasema wabadalu nafsi izaza lidini llahi, na kwa sababu ya badali ya nafsi pia mtu anunue japo silaha peleke, izazan lidini llahi, kwa sababu ya kuitukuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao. Mwenyezi Mungu amefanya muamala na waja wake, sisi na kila kitu chetu ni miliki yake Mwenyezi Mungu. Waone hata vile tukifiwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea, basi na kila kitu ni chake Mwenyezi. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vile mbinguni na ardhi. Tayib. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum, basi hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao, allati huwa khalaqa, allati hiya khalaqa, nafsi ambazo Mwenyezi Mungu kaziumba ni milki yake, lakini kanunua. Wa amwalahum, na mali zao, allati huwa razaka, mali hizo ambazo Mwenyezi Mungu karuzuku wa viumbe wake hizo nafsi. Bi anna lahum, katika muamala huo yeye Mwenyezi Mungu akinunua vitu hivyo, bi anna lahum aljanna, kwamba wao watakuwa na pepo.
Mwenyezi Mungu anatoa pepo kwa kuchukua nafsi za waumini na mali zao, yeye anatoa pepo. Kila huwa tamthilu liithabati llahi min badhli nafsihi wa mali fi sabilihi ala hadha albadhli bijanna. Nasema huu ni mfano wa kupewa thawabu, kutoa thawabu Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye man badhala nafsahu, kwa yule ambaye aliyetoa nafsi yake wa malahu na mali yake fi sabili, katika njia ya Mwenyezi Mungu, ala hadha albadhli bijanna, juu kutolewa huku na yeye akapewa pepo. Wale waliotoa nafsi zao na mali zao kwenda kwenye jihadi, Mwenyezi Mungu kawaandalia pepo. Yuqatiluna fi sabilillahi, hawa jamaa ambao waumini ambao Mwenyezi Mungu kafanyana nao muamala kuchukua nafsi, kununua nafsi zao na mali zao. Mwenyezi Mungu anasema yuqatiluna fi sabilillahi, wanapigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fayaktuluna, basi kawa wao wanaua al-aadaa, kuwaua maadui. Wayuktaluna, na wao wakauliwa, fi midani alharbi, katika uwanja wa vita. Wal jumlatu mustanafa libayani ma liajlihi shira wa'dan alayhi haqqan, ni wa'di ambao kajiwekea Mwenyezi Mungu haka wa haki, agizo la kweli hilo, sio mazungumzo tu baada habari, maneno ya kweli hayo. Walikwenda kupigana vita, wakatoa nafsi zao, wakatoa mali zao, Mwenyezi Mungu kawaandalia pepo, na sio pepo pepo tu, pepo ambayo itakuwa na mambo makubwa kwa hao waliofanya majambo hayo, pepo ya hali ya juu. Wa'dan alayhi haqqan, agizo hilo kwake Mwenyezi Mungu la haki. Fi Taurati, habari hizi zimo ndani ya Taurati, wal Injili pia zimo ndani ya Injili, wal Qur'ani zimo ndani ya Qur'ani. Waman awfa biahdihi min Allah, na nani mwenye kutekeleza zaidi ya ahadi kuliko Mwenyezi Mungu? Waman awfa biahdihi min Allah, na nani mwenye kutekeleza mno kwa ahadi yake kuliko Mwenyezi Mungu? Hakuna. Kama ile waman asdaqu min Allahi qila, nani aliye mkweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu kwa mazungumzo? Hakuna. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bih, basi chukueni furaha. Fastabshiru, kuweni na furaha. Anasema mambo haya yote hakan fi Taurat wal Injili wal Quran. Hadha alwadu hu wadihu, agizo hili almaudu bih, liwekewa ahadi, aliwekewa ahadi hilo, almujahid mwenye kupigana jihadi, thabitu fihima, imethibiti amo ndani ya Taurati na Injili, kama huwa thabit fi alquran, kama hivyo imethibiti ndani ya Qur'an. Qala baadhum, wamesema baadhi ya ulama. Alafu anataka kusema ati Qur'ani tu ndio imefanya mambo ya vita, ya watu ni makafiri. Toki kwenye vitabu vyao vya Taurati, kitabu anakuwa kateremshwa na Nabii Musa, wal Injili aliteremshwa na Nabii Isa, zipo habari za jihadi. Sasa humu sasa hivi mipango watu aya hizi kabisa kwenye vyuo kwa baadhi ya nchi za Kiarabu zisomeshwe kwenye mikarara yao, kwenye syllabus ziondoshwe kabisa aya hizi, zinahamasisha watu hizi. Itakuwaje ziondoshwe? Aya za Mungu haiwezekani kuziondosha, zitabaki mpaka kiyama, mpaka pale Mungu anapotaka sasa, basi ndio zitabaki, hakuna anaweza kuondosha kabisa. Kwa hivyo wala haikuja Qur'ani tu peke yake kufanya mambo, kuhimiza mambo ya jihadi, yapo mpaka kwenye Taurati na Injili. Inatakiwa sisi Waislamu tujue na wao makafiri pia wajue habari hizi, wasio labda Qur'ani ndio imekuja kwa hujumu wao. Habari hizi zipo tokea ndani kwenye Taurati na Injili. Yoyote aliyekuwa dhidi ya Mwenyezi Mungu atapigwa vita tu, atapigwa vita na Waislamu. Kwa hivyo basi qala baadhum al-amru bil jihadi thabitun fi jamii sharai, imethibiti katika sheria zote zilizotangulia. Waqala baadh baina fihima annahu ishtara min ummati Muhammad anfusahum wa amwalahum bil janna kama baina fi al-Quran, au bayana fihima, amebainisha ndani ya Injili na Taurati, baina Taurati na Injili, annahu ishtara min ummati Muhammadin anfusahum wa amwalahum, yaani Mwenyezi Mungu kabainisha ndani ya Taurati na Injili, katoa habari, ukija huo ummatu Muhammadia, mimi basi nishanunua, nimepanga nishanunua katika nafsi zao na mali zao, kwamba nanunua mali zao na nafsi zao, na katika muamala huu mimi natoa pepo, wao watanipa vitu hivi. Na kununua kwake kwamba watu wataenda kupigana vita, watatoa mali zao na nafsi zao, wako watakao kwenda wasirudi.
Na mali zao pengine zisirudi, na wako kwenda wakarudi na mali zao pengine zikapotea. Yote hayo muamala huo akijapotea kitu kilichokwenda, basi mtu ajue kahusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atapata pepo. Hata akirudi na silaha zake, akarudi na yeye mwenye salama, pia pepo ipo kwake. Kwa hivyo anasema qala baadhum, baadhi yao amesema bayana fihi, Mwenyezi Mungu amebainisha ndani ya Taurati na Injili annahu ishtara min ummati Muhammadin anfusahum wa amwalahum, Mwenyezi Mungu amenunua katika umma Muhammad nafsi zao na mali zao biljanna, kwa pepo, kama bayana fi alquran, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Maneno hayo yapo pia ndani ya Taurati na Injili. Waman awfa biahdihi min Allah ay la ahad, nani ambaye alikuwa mwenye kutekeleza mno ahadi yake kuliko Mwenyezi Mungu? Ndio anasema la ahad, hakuna yote aufa mwenye kutekeleza ahadi yake minhu kuliko Mwenyezi Mungu. La ahad, la ahada aufa biahdihi minhu, hakuna yote anaweza kutekeleza ahadi kuliko minhu, kuliko Mwenyezi Mungu. Fahuwa kaqaulihi ta'ala, na hiyo kama neno lake Mwenyezi Mtukufu, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, pia zipo katika Qur'ani. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, bas ay ifrahu, furahini bi, kwa hilo ghayat alfarah, upewa kufurahi, fa innahu mujibu lilfarhi alabadi, hilo inapasisha mtu kupata furaha ya milele. Mtu akiingia kufanya muamala na Mwenyezi Mungu akauza nafsi yake na mali yake, atakuja kuipata pepo ya furaha ya milele. Mwenyezi Mungu atujalie tutie katika pepo yake. Wadhalika, na huko na hilo, huwa alfawzu alazim, ndio kufuzu ulikuwa kubwa. Anasema nazalat hina qala Abdullah bin Rawaha wa ashabuhu lailat alaqaba li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii imeshuka hii zama aliposema huyu Abdullah bin Rawaha na masahaba zake wenzake katika usiku wa Aqaba, walipokuwa kwa Mtume sana, walimwambia ishtarit lirabbika wa linafsika ma shi'ta. Jamaa wa Manswari hawa walikutana na Mtume hapo kwenye Aqaba, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa maswahaba ridwanullahi alayhim, wakamwambia weka sharti kwa Mola wako na wewe mwenyewe tuwekee sharti sisi utakalo sisi. Watu walipokuwa imani yao iko juu na wamejiamini na wamejifunga kumkubali kweli Mtume sallam. Faqala Mtume sallam akasema, ishturita li rabbi an ta'buduhu, imewekwa sharti kwa Mola wangu kwamba mumwabudu nyinyi, wala tushiriku bi shay'an, wala msimshirikishe kwa chochote. Wali nafsi, na kwa nafsi yangu pamewekwa sharti, antamnauni, munizuie mimi, mimma tamnauna minhu anfusakum wa amwalakum, wakati mimi kutoka Maka mkifanya hijra nikaja Madina, munizuie kama mnavyozizuia nafsi zenu na mali zenu zisidhurike, na mimi kija kwenu munizuie, munihifadhi na munikinge na shari ya maadui zangu. Tupo qalu, wakasema fama lana, haya sisi tukubali hayo, sisi tutafanya, hatutamshirikisha, tutamwabudu Mwenyezi Mungu, hatutamshirikisha kwa lolote, na wewe ukija inshallah tutakuzuia kama tunavyozuia sisi nafsi zetu na mali zetu. Je, na letu sisi lipi sasa? Nao nauliza sisi tutafanya, je, na letu lipi? Qalu wa fama lana, letu sisi ni nini? Qala aljanna. Mtume akamwambia yenu nyinyi itakuwa ni pepo. Qala rabiha albay'u la naqila wala nastaqil. Nimesema tazama neno alafu sikuwahi, nimejisahau. Akasema basi bei hii imepata faida kubwa, rabiha albay'u, bei imekuwa na faida, la naqila wala nastaqil, sijui nini, hatuifanyi chache wala hatutaifanya chache, sijui Allahu alam, sijatazama maana yake maneno, tatazama kikumbuka tena wakati mwingine. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli dharari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli dharari, hawalingani walokaa wale katika waumini, lakini walokaa sio wale waliopatwa na madhara ambao haiwezekani kwenda vitani, kuna kitu kimewazuia, udhuru umewazuia, sawa, lakini sio hao, hawalingani wale waliokaa tu hakutaka kwenda vitani. Walmujahiduna, na wale wenye kupigana jihadi, fi sabili llahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi sabili llahi, na katika njia ya Mwenyezi Mungu, ambao wanapigana nini, biamwali, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao.
Hawezi kulingana na wale waliokaa ambao hata hawana madhara, wamejikalia tukitaka kutaka kwenda vitani. Atalingana na ambao wametoka kwenda kupigana vita kwa nafsi zao na mali zao? Hawalingani. Mwenyezi Mungu anasema faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wenye kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, ala alqaidina, kwa wale waliokaa wale, darajatan, daraja nyingi kawafadhilisha Mwenyezi Mungu. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Mwenyezi Mungu kila mmoja kampa waadi uliokuwa mzuri kabisa. Wale ambao waliokaa kwa udhuru na hawa waliotoka kwenda kupigana vita kwa mali zao na nafsi zao, kila mmoja kampa waadi wa kweli uliokuwa mzuri. Wafadhala Allahu almujahidina ala alqaidina ajran adhima, na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wenye kupigana jihadi juu ya wale waliokaa, amewapa nini? Ajran adhima, malipo makubwa, darajatin, daraja nyingi, minhu, kutoka kwake Mwenyezi Mungu, wa maghfiratan wa rahma, na msamaha na rehma. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu msamehefu mno mwenye huruma mno. Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa yuko katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yastawi alqaiduna min almu'minina ghayru uli dharari walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, hawalingani. Maana alijihadi alqaiduna ani jihadi, waliokaa kwenda kwa jihadi, min almu'minina, katika waumini, ghairu uli dharar, lakini sio wale waliopatwa na madhara. Birafi sifatu alqaiduna, wale waliokaa ambao ghairu uli dharar, isipokuwa wale waliopatwa na madhara. Maana fa innahu ma arada bihi qauman muayyanan, kwamba kukusudia watu muayyanan, fa huwa kana kira wa man qala mansuban huwa halun au istithna walbijari sifatu. Alafu asema nazalat awalan, hii ilishuka mwanzo, la yastawi alqaiduna min almu'minina walmujahidin walmujahiduna fi sabilillah ila akhir alaya. Fajaa ibn ummi Maktum, ilishuka aya hii mpaka mwisho. Akaja huyu Abdullah bin Ummi Maktum wa huwa ama, na yeye ni kipofu. Faqala ya Rasulullah, kasema yeye Mtume Mwenyezi Mungu, fakaifa biman la yastati'u jihad, vipi kwa yule ambaye hawezi jihadi? Fakaifa biman la yastati'u jihada, vipi kwa yule ambaye asiyeweza jihadi? Faghushiya ala Rasulillah sallam, Mtume sallam kama akatokwa na fahamu, akafunikwa akatokwa na fahamu, kisha akazindukana fi majlis, katika majlisi yake. Thumma suri anhu, kisha kama neno hili nalo mmesahau sana, sijui ina maana gani. Ina maana kama alitokwa na fahamu inaonyesha kama kaletwa wahi kisha akazinduka. Faqara, akasoma hii la yastawi alqaiduna min almu'minina ghairu uli dharari, anasema hawalingani waliokaa min almu'minina ghairu uli dharari, isiokuwa wale waliokuwa wamepatwa na madhara. Walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, na wale wenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na nafsi zao. Ai la musawata bainahum wa baina man qada anil harbi ghairi uli dharari, hawalingani kuwa sawa baina hao waliotoka kwenda kupigana vita kwa njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na nafsi zao, hawezi kulingana nani bainahum, kati yao, wa baina man qaada anil harbi ghairi uli dharari, kwa wale na baina wale waliokaa kuacha kwenda kupigana vita lakini wasiokuwa kupigana, wasiokuwa na dharura. Kinyume kama huyu Abdullah bin Maktum, yana kapata na dharura, kipofu atakwenda vipi kupigana vita naye kipofu? Haiwezekani. Kwa hivyo huyu kadri nia yake iko nzuri, naye atapata fungu zuri kabisa, kwa sababu ya Rabbi, ningekuwa na macho na mimi ningekwenda vitani. Hivi vita watu wanapigana na mimi natamani ningekuwa na macho, basi kila akisikia vita akiwa na nia hiyo anapata thawabu. Kwa hiyo hawezi kulingana. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim, amefadhilisha Mwenyezi Mungu kwenye kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, ala alqaidina ghairu lidharari, kwa waliokaa wasiokuwa na madhara. Saraha bihi Ibn Abbas, ameweka wazi kwa habari hizi Sayyidina Abdullah bin Abbas kwamba waliokaa wasiokuwa na udhuru, wasiokuwa na madhara.
Walhadithu sahihu yadullu alayhi, na hadithi iliyo sahihi pia inajulisha. Mwenyezi Mungu amefadhilisha mujahidina bi amwali manfusihim ala alqaidina, amefadhilisha hivyo juu walokaa kitako usikuwa na madhara yote, amefadhilisha kwa nini? Daraja tano, daraja nyingi. Anasema aljumlatu, jumla hii mudhihatan muwadhihatan, yenye kuweka wazi lima fi nafli istiwai fi, katika ambayo inakanya kwamba hawalingani hawa bwana, haiwezekani kulingana. Waliotoka na mali zao na nafsi zao kaenda kupigana vita, na kuna watu wamejibweteka tu wamekaa kitako, wawe sawa? Hawawe sawa hata siku moja. Kama ilivyokuwa la yastawi hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kama alivyosema, je, hulingana unaojua na wasiojua? Hawalingani. Basi mifano iko mingi katika Qur'an, kivuli na mwangaza, usiku na mchana, sijui nini, iko nyingi tu mifano na Qur'an. Haya, wa kullu wa'ada Allahu husna, wote Mwenyezi Mungu kawapa ahadi iliyokuwa nzuri. Ay min alqaidina lighairi udhri walmujahidina, kupigana jihadi, wote wale ni waumini walioacha kwenda vitani, wamekaa wote kwa maagizo kwa Mwenyezi Mungu atalipwa. Wa'ada Allahu husna wa kullu wa'ada Allahu husna, wote Mwenyezi Mungu kawapa ahadi ya iliyokuwa nzuri, nani pepo. Mtu yeyote alikuwa muumini amkubali Mwenyezi Mungu akawa anamtii atapata pepo. Aljannati wal jazaa aljazil, pepo na malipo yalikuwa mazuri mengi. Wafadhala Allahu almujahidina, Mwenyezi Mungu arudi tena Mwenyezi Mungu amewafadhilisha almujahidina ala alqaidina, kwa waliokaa bila udhini, bila udhuru. Kuna wale wa mwanzo mujahidina ni ghairu udhri, isipokuwa wale walikuwa na udhuru mwanzo. Wale kila mmoja akapewa udhira nini, ujira ulikuwa mzuri. Waliokaa pasina, waliokuwa hawaku, isipokuwa mawazo wao udhuru, wale pia watapata malipo makubwa. Pia Mwenyezi Mungu fadhala Allahu mujahidina alqaidina bila udhri, ambao waliokaa bila udhuru wote amewapa nini Mwenyezi Mungu? Ajran adhima. Hawa almujahidina ala alqaidina, kwa waliokuwa wamekaa hawana udhuru wote, hawa almujahidina kawapa nini? Ajran adhima, malipo makubwa. Akasema darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, daraja nyingi kutoka kwake Mwenyezi Mungu na msamaha na rehma. Naam. Anasema wakarara tafdhila almujahidin, Mwenyezi Mungu amekariri hii kuwafadhilisha wa mujahidina. Wabalagha fina, amekwenda mno, ijmalan, kwa njia jumla, tafsilan, kwa upambanufu. Yote nini? Taadhiman liljihadi, kwa sababu yaadhimisha hii jihadi, ni jambo kubwa hii jihadi. Wa targhiban fi, na kulitilia raghba jambo la jihadi, kila mtu aone oh, kwamba Mwenyezi Mungu kaweka malipo mengi na makubwa na fadhila kubwa, kumbe mwenye kufanya jihadi kila mmoja atalipa kipaumbele. Waqila almurad, alafu akasema waqila alawwal ma khawwalahum bi fi dunya, yani Mwenyezi Mungu alioandalia kwa kuwapa katika dunia, aliwapa manake yale ma khawwalahum, yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa bi fi dunya, katika dunia, min alghanima, kutokana na ghanima, ngawira, wadhafari, na kushinda, wa jamili dhikri, na kupata utajo mzuri, sifiwa wameshinda vitu kadhaa. Wathani, ya pili, kwamba ma jaala lahum fil akhirah, yale ambayo amewajalia wao katika akhira. Waqila almuradu bidaraja, wengine wasema kusudio hii daraja ni daraja irtifau manzilatihim, kuinuliwa daraja zao inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa bidarajati manazilihim fil janna, na kwa daraja zao katika pepo. Wa bidarajati, na zile darajati maana ni manaziluhum fil janna, mashukio yao yale daraja zao ndani ya pepo. Waqala baadhi almufassirin, baadhi ya mufassirin wamesema hivi, alqaiduna alawwal, wale wenye kukaa wa mwanzo wale waliotajwa ndani ya aya, humul adhirrau, wale ambao walikuwa wanapata na madhara, kama mfano kina Abdullah bin Maktum alikuwa haoni. Ay hum ulu dharar, wenye madhara, wanapata na madhara.
Fil mujahidina afdalu minhum bidarajatin wahidatin, kwa sababu wenye kupigana jihada, wenye kupigana jihadi ni wamekuwa ni bora zaidi kwao kwa daraja moja tu. Lianna lahum nia, kwa sababu wao wanayo nia. Lianna lahum niyatan bila amali, wanayo nia bila amali. Na Mtume sasa akasema niyatul mu'mini khairu min amalihi, nia yao kwa nzuri basi inasababisha mtu kupata thawabu nzuri. Walilmujahidina niyatun wa amalun, na wale mujahidina wao wapatikana mambo mawili, walikuwa na nia na amali ipatikana, wamekwenda vitani kupigana. Walqaiduna thani, hawa qaiduna walukaa wa pili, waliotaja mara pili, hum ghairu ulidhar, hawa wasiokuwa na udhuru hawa. Fa inna baina almujahidina wa bainahum darajatun kathira, kwani hakika wenye kupigana jihadi na kati yao na wale kupigana jihadi na hawa ambao wamekaa bila udhuru kuna daraja nyingi sana. Wa hadha khilafu ma qaddamnahu, na haya yapo kinyume na yale tuliyotanguliza mwanzo. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi siwajulishi nyinyi juu ya biashara ambayo itawaokoa nyinyi na adhabu iliyokuwa yenye kutia uchungu, au adhabu yenye kutiwa uchungu. Mu'limun, adhabu yenye kutia uchungu, au mu'lamun, au adhabu yenye kutiwa uchungu. Yote sawa sawa tu. Ikiwa adhabu yenye kutia uchungu ndio inatia uchungu, inamuumiza mtu. Ikiwa adhabu imetoa uchungu, pia ikimpata yule mtu atapata machungu. Sawa eh? Basi ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, hal adullukum, hivi siwajulishi nyinyi, ala tijaratin, juu ya biashara, tunjikum, itawaokoa nyinyi, min adhabin alim, na adhabu yenye kutia uchungu. Almuradu bihi adhabullahi mutlaqan, adhabu tu ya Mwenyezi Mungu. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni adhabu tu. Tuminuna billahi, muaminini Mwenyezi Mungu, ay tadumuna ala al-imani kama fil Jalalaini, yani mdumu nyinyi juu ya imani kama ilivyo na tafsiri Jalalaini. Wa rasuli, na mtume wake, muamini mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na mpigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Mfahamu eh? Anasema istinafu mubayyin, istinafu maneno yamerudishwa kubainisha ni tijara ile biashara yenyewe, kama kaannahum, kama wale jamaa wamesema, qalu, kama kwamba wamesema dullana ya rabbana, tujulishe basi jambo gani ile wataka tufanye sisi litakalo tuokoa na adhabu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema tuuminuna billahi wa rasuli, muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tupo eh? Faqala tuminuna billahi wa rasuli mpaka mwisho. Dhalikum, hilo nyinyi, ay almadhkur min alimani wal jihadi khairun lakum, ilotajwa juu ya imani na hiyo jihadi ni khairun lakum, ni bora kwenu. In kuntum taalamun, mkiwa mnajua, ay in kuntum ghairu jahilin, mkiwa sio wajinga, mkiwa mmefahamu mlioambiwa, basi ndio kheri kwenu hiyo. Yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe nyinyi dhambi zenu. Wa yudkhilakum jannatin, wa yudkhilkum jannatin, na atawaingiza nyinyi katika mabustani. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini ya mabustani hayo mito. Wa masakina tayyibatan, na maskani zilizokuwa nzuri ndani ya pepo. Ndani ya pepo maana kuna habari kubwa. Ndani ya pepo kuna habari kubwa. Mwenyezi Mungu anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Nafsi haiwezi kujua kile walichofichiwa katika pepo. Min qurrati a'yunin, kutoka na uzuri wa jicho kuona, jicho likatulia likafurahi, jicho likiona jambo la kufurahika, basi na mwili mzima unapoa. Unafahamu eh? Unastarehe kabisa, ndio hiyo qurratu ayunin. Kama ilikuwa kuna neno zuri zaidi kuliko hili, Mungu angelitia. Hili ndio neno zuri kabisa. Unafahamu eh? Ndio Mtume pia akasema katika pepo, mala ainu ra'at, kuna mambo jicho hajapata kuona, wala udhunu sami'at, sikio hajapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala mawazo kumpitia katika moyo wa mwanadamu. Ndani ya pepo kabisa. Sifa zote zilizotajwa na Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume sallam, wewe ukasifiwa ukashika kimya ukafahamu vizuri, basi fabana khilaf yatakuja kudhihirikia kinyume hapo utakapoingia. Unasema ah, hatujafahamu kumbe tulipokuwa duniani, habari ndio hizi kumbe kabisa. Ndio fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo kwa wale waliokuwa wakiyafanya huku duniani. Kwa hivyo inatakiwa mtu akipata habari kama hizi Basi apanie kufanya mema, ajiepushe kufanya na maovu. Alafu akasema yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe nyinyi dhambi zenu, wa yudkhilkum jannatin, atawaingiza na bustani tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini ya bustani hiyo mito. Habari kubwa kwa kweli hizi siku zote tunasoma katika aya, mito inapita chini ya bustani. Vipi inapita ile mito chini ya bustani? Bado hatuwezi kufahamu. Utakuwa unaiona bustani zenyewe na mito chini inapita. Hii mito hii inapita kwa namna gani? Bado mafumo yake ina tabu kweli kweli kueleza. Kama wanazuoni wameeleza kama Mtume sallam kaeleza, lakini itakuwa bado. Tutarudi pale pale kwenye aya na kwenye hadithi ya Mtume sallam kwamba mtu namna itakapokuwa itakuwa akiingia peponi ataona kumbe hatukufahamu duniani habari hizi. Inapita chini ya bustani hiyo inapita mito. Wa masakina tayyibatan, na maskani zilizokuwa nzuri, bustani zilizokuwa nzuri kabisa, maskani sijui maskani wa masaki na jamii ya maskani. Naam, naam. Wa masakina tayyibatan, na maskani iliyokuwa mazuri, fi jannati adin, katika pepo za ukazi, mabustani ya ukazi. Jannati adin, bustani za ukazi. Tupo mabustani ya maskani ya ukazi. Wanasema sumiyat jannatu adin, yani likhuludi almu'min fiha, kwamba atakaa milele muumini ndani ya bustani hizo, hakuna kutoka. Mfahamu kwamba kuna mwisho ati wa kuna wakati wa mpito, ukishapita basi wakati huo basi mtu atoke, hakuna kutoka, milele na milele, ni starehe mbele kwa mbele. Msemo huu unasema mbele kwa mbele, basi mbele, hakuna kuruka nyuma, ni starehe tu moja kwa moja, hakuna kuwa sasa bwana umeshiwa, wakati wako umekwisha tena. Kama mtu alikuwa hakodi nyumba ambaye basi bwana, sasa tunataka wenyewe nyumba yetu, basi hata uko tafuta nyumba kwingine. Hapa hakuna habari hizo. Haya, dhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kulikuwa kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie tufuzu, tuingie ndani ya pepo hizo. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kulikuwa kukubwa kabisa. Alladhi, kufuzu ambako yatamannahu kullu ahadin, kila mmoja anatamani afuzu kama hivyo. Habari hizi habari kubwa hizi, kila mmoja anasema Mwenyezi Mungu amenijalia Rabbi niingie kwenye pepo namna hiyo. Utaingia, lakini lazima ujipinde, taka jihadi. Jihadi kama hakuna ya vita sasa ni jihadi nafsi, ndio hiyo jihadi al-akbar wa Mtume sasa. Tumerudi kwa jihadi ndogo, tunaelekea katika jihadi kubwa. Kwamba tunatoka vitani kupigana na maadui kwa kuuza nafsi, jihadi ndogo. Kubwa ipi ambayo jihadi nafsi, kupigana na nafsi. Kwa hivyo sisi tuko katika jihadi kubwa kupigana na nafsi zetu hizi. Na nafsi inatuamrisha vibaya. Nafsi mtu akiendekeza atampeleka mabaya, si maskhara, ni habari za kweli hizo. Akiendekeza nafsi mtu atampeleka mabaya. Lazima pigane nayo nafsi. Ni jihadi kubwa tulikuwa nayo sisi ya kupigana na nafsi. Tusijione tumekaa tunaswali swala tano tukaona imekwisha. Hapana, lazima tusukwe sukwe, tikiswe tutikiswe. Sasa anayegutuka atajua kwamba niko tena mtihani. Alikuwa hajagutuka atajiendea tu kama mnyama, atakuja kushtuka kwa mbele ya safari, ajihesabu muumini, kumbe ajione anakwenda na maji. Wala na maskhara bwana, ni mambo ya kweli haya. Mambo mtu anatakiwa awe na hadhari kweli kweli na akhera. Haya, wa ukhra, anasema huko ndo kufuzu kwa kubwa. Ukhra, na habari nyingine basi. Wa ukhra ay walakum ni'matun ukhra, hizo ni neema kubwa hizo za kutoa mtu ndani ya pepo. Anasema na kuna neema nyingine basi. Wa ukhra, na neema nyingine, ay walakum ni'matun ukhra, na mna nyinyi neema nyingine basi. Tuhibunaha, wanaambiwa waumini mnaipenda nyinyi neema hiyo. Fa inal amra al-ajil mahabubun li nafsi, Linufusi, kwa sababu jambo lile la haraka haraka la kidunia ndio linapendwa zaidi na nafsi. Nafsi inapenda jambo hivi. Sasa hivi tunaambiwa utapata kitu kadhaa peponi, lakini kuna mambo hapa duniani unataka wewe, utaka upate mshiko, ustarehe. Mwanamume anataka na mke mzuri, apate mali, apate hichi, apate watoto. Mwanamke anataka apate mume mzuri, apate mali, apate watoto. Kila mmoja ana jambo la kiharaka haraka la hapa duniani. Mbele kwa mambo kwa sababu tunataka, lakini kuna haki dunia mtu anayapa pia. Ndio hiyo anasema Mwenyezi Mungu, wa ukhra, na jingine, walakum ni'matu ukhra, mna nyinyi neema nyingine, tuhibuna, mnaipenda. Fa inal amra alajila, hakika mahabubu linufusi, hakika jambo lilokuwa hapa duniani au la kiharaka linapendwa na nafsi, nufusi na mahabubu linufusi, linapendwa na nafsi. Nalo nini hilo? Anasema nasru min Allah. Hilo jambo jingine ni nusra kutoka Mwenyezi Mungu, ushindi huo, mfahamu eh? Kutoka Mwenyezi Mungu, wa fathun, na fathu hiyo mnaingojea nyinyi, mnataka fathu Maka, wa fathun qarib, wabashir, na fathu iliyokuwa iko karibu, wabashir almu'minin, wabashiri waumini. Yani fathun qarib, yani fathu iliyokuwa iko ajil, haraka inakuja. Wabashir almu'minin, wabashiri waumini. Ya Muhammad, e Muhammad we, wabashiria nini? Bithawabi daraini, kupata thawabu ya duniani na akhera. Anasema utifa la tu'minuna bi fa innahu bimaana aminu wa yakunu jawabu lisuali wa ziyada kaannahum qalu dullana ya rabbana qabla an qibala aminu yakun lakum kadha. Kama kwamba nini? Anasema qalu dullana ya rabbana, kama kwamba amesema bwana wetu tujulishe basi na sisi tuko tuna nini? Ndio akaomba qibala aminu yakun lakum kadha, ule mukabila kwamba nyinyi mmeamini, ni mtakuwa na nyinyi nini? Mna jambo kadhaa, ndio hilo tajwa. Wabasharahum, wabashirhum, na wabashiria ya Muhammad, Muhammad bithubutihi, ay qul ya ayuha alladhina amanu wabashir, na wabashirie. Anasema wal ayatu, na aya fil babi, katika mlango huu tuliokuwa nao, kathiratun mashhuratun, aya ziko nyingi tena mashhur. Bado ziko aya nyingine zinazungumza kuhusu mambo ya jihadi, lakini hajazitaja. Wa ama al ahadithu, ama hadithi fi fadhili jihadi, katika fadhila za jihadi, fa aktharu min an tuhsara, ziko nyingi kuliko namna ambayo kudhibitika, ukiweza kuhesabu ziko nyingi sana. Alafu kasema fa min dhalika, katika hizo kaanza kuingia na hadithi. Sasa leo tutakuwa tumesoma hizo aya, tunatosha darasa leo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.